FA, ushiriki wao katika mashindano ya Afrika, kote huko wameweza kufanikiwa na kuifanya Young Africans kuwa the most accomplished, most successful club si tu kwa Tanzania lakini katika region yetu ya East Africa. Na kwa hali hiyo SportPesa tungependa ikae kwenye record kwamba tunajivunia sana mahusiano yaliyopo kati ya SportPesa na Young Africans, mahusiano ambayo yamekuwa ni ya mafanikio sana tangu mwaka 2017. Naweza nikadiriki kusema hatujawahi kuwa disappointed na Young Africans kabisa kabisa. Na kinachotufanya tujisikie furaha ni yafuatayo. Namba moja, Yanga imekuwa ikiendeshwa kiweledi, very professional club, very very professional club. Kuanzia uongozi pale tunakuta aina ya watu ambao wana njaa ya mafanikio, wanatafuta mafanikio kila inavyowezekana na kuifanya Young Africans kuwa ni klabu ambayo sasa sijui katika mitandao wanasema sasa hivi katika klabu 10 bora za Afrika sisi tumo kama watu watatu. Nasema sisi na mimi Yanga vile vile, maana mpate kujua. Lakini usije ukafikiri niko SportPesa peke yake, mimi ni Yanga kweli kweli. Sasa sisi ni watatu na ni jambo ambalo linatia hamasa kuona Tanzania ambayo tuliwahi kuitwa kichwa cha mwenda wazimu, lakini sasa hivi ndio tumekuwa vinyozi. Zamani watu walikuwa wanatunyoa, sasa hivi tumekuwa vinyozi. Na utaona hata aina ya wachezaji ambao uongozi umekwenda kutafuta. Umeona kuna klabu wanasema wachezaji wao hawafundishiki. Sisi wachezaji wa Young Africans wanafundishika. Na sio kijembe, ni kweli, kwa sababu ni wanaofundisha ndio wanaosema. Na Young Africans hata mahali ambapo unaona kuna kukata tamaa, wachezaji wa Young Africans have never ever let us down. Kwa sababu mfano mzuri tunao pale Zanzibar wakati wa penalty shootout, tumepoteza penalty mbili moja kwa moja za mwanzo, tena na wachezaji mahiri kabisa. Lakini wachezaji wa Young Africans, asanteni sana, hamkutingishika hata siku moja. Mliweka nembo ya Young Africans mbele na mkaisaidia mpaka kupata ushindi. Hongereni sana. Hivyo ningependa mimi kwa niaba ya SportPesa kwanza kumpongeza Engineer Hersi Said na timu yake yote ya kamati ya utendaji. Lakini nipende kusema hata wadhamini wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wameifanya Young Africans kufikia hapa ilipo. Na hapa siwezi nikaacha kumtambua mchango mkubwa ambao unafanywa na Ghalib wa GSM kwenye kazi ya kuweza kuisaidia Young Africans kufikia hapa ilipo. Lazima tumshukuru, mpelekeni salamu. SportPesa inafurahi kuona ushirikiano wake mkubwa wa kuweza kufanya. Sasa kwa kuwa tumefikia malengo yetu na Young Africans imeweza kuleta ushindani mkubwa, naona mwakani Mungu akijali, mpira wa Tanzania, engineer, utakuwa mgumu sana, utakuwa mkali sana. Mafanikio ya Young Africans yanaweza akawa yameleta furaha sana kwa wanayanga, lakini yameleta chuki kwa stakeholders wengine. Chuki zinaweza zikaanzia kwa watu kujaribu kutengeneza timu zao, kuzifanya nazo ziwe kali, watajaribu sana. Lakini wapo ambao pia watatafuta stakeholders wengine ambao sipendi kuwataja, kutafuta njia ya kuweza kuwasumbua Young Africans kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa naomba kama tulivyokuwa tumesimama wakati wote, tuendelee kusimama tukiwa thabiti sana, wala tusishituke na kelele za watu ambao Kwa namna moja au nyingine wanajaribu kudestabilize uongozi, wanajaribu kudestabilize wachezaji wetu au kudestabilize na kuwa corrupt mind zao, kwa sababu ukiangalia leo kwenye Instagram kila mtu amekuwa ni msemaji wa Yanga, sio Ali Kamwe peke yake. Sasa hivi wasemaji wa Yanga wako wengi sana, wanazungumzia mchezaji huyo anaondoka, mchezaji yule sio anafanya hivi, anasajili huyu, anasajili yule. Tungependa kuambia mimi nakaa kwenye bodi ya wadhamini, sio kazi yangu kuzungumza, lakini kwa sababu ni mwana Yanga, ningeomba wana Yanga wasikilize viongozi wao, wasisikilize maneno ya pembeni. Wasikilize waongozi wao, kwa sababu sisi tungependa tuendelee kudominate mpira wa Tanzania, to dominate mpira wa East Africa, to dominate mpira wa Africa. Nafikiri rais ndio malengo hayo. We want to dominate Tanzania football space, tukenda East Africa tuweze kudominate lakini tukenda hata Africa presence yetu iweze ikajulikana. Hivyo mimi baada ya kusema maneno haya na kuonyesha appreciation yetu kama SportPesa, leo hii tunakabidhi, kama mnavyojua, mfano wa hundi. Mfano wa hundi thamani yake ni shilingi milioni 537.5. Hizi ni hela za kikweli ambazo zinalipwa kupitia benki. Najua hatutoi hundi alafu ikawa ni hundi. Sisi tunatoa hundi kimfano, lakini ni fedha ambazo zinaingia benki. Na ziko nyingine ambazo tayari tumeshazipeleka. Hivyo msifikirie kwamba hii labda ni babaisha babaisha, hapana. Sisi tuko serious, tuna deal na klabu ambayo ni very serious. Klabu ya Young Africans viongozi wake wanajitambua, na sipendi niseme mengi kuhusiana na viongozi wake, lakini kila mtu anajua mafanikio tumeyapata kutokana na uongozi thabiti ambao umetulia na unajitambua. Hivyo engineer, ni kupongeze kwa mara nyingine kwa mafanikio makubwa tuliyopata. Labda kurekebisha tu makombe ambayo Young Africans leo hii wamekuja kutuonyesha yalikuwa ni makombe mawili. Kombe la FA ambalo tulipata kule Zanzibar na kombe la NBC Premier League ambalo bado liko mlima Kilimanjaro huko linaletwa. Si lazima liwepo hapa, lakini liko katika nafsi zetu tukijua kwamba wao ndio washindi wa NBC Premier League. Lakini leo tutapata nafasi ya kupiga picha na kombe hili la FA. Isipokuwa tuna maombi, Mungu akijali, tukimaliza mkutano mkuu tarehe 9, tunaomba makombe yale yaje yakae pale SportPesa angalau kwa siku 3, 4, 5. Wachezaji wetu nao, wachezaji wetu mnaojua wale bettors, wale ambao wanacheza michezo yetu hii ya kubahatisha, waweze kuja pale nao wapige picha. Kuna watu wanapenda mafanikio haya, wapige picha, wafurahie ushindi wa Young Africans. Hivyo nafikiri mtakubalia maombi yetu, tuweza tukakaa nayo pale. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe President uje uzungumze na hadhira hii, baadaye tuendelee na ratiba nyingine.